Chupa ikaja, inaangaliwa mpaka kiti inapimwa, na wewe unaokutaga hata wengine wenzetu hapa hajali fogodhari, wakiambiwa hakuna kiti, chonjo ya Mungu iko hapa. Lakini kwa sababu ya kuogopa kifo, kifo jamani, tunaogopa. Lakini baada ya hayo, the more unapanda ngazi, the more nayo inapanda. Sikiliza, ukipata ng'ombe nyingi na maziwa nyingi, naye ananyemelea huyu, anasema nitapea ugonjwa wa maziwa, hata kunywa maziwa. Unaenda kwa hospitali, anakuambia wewe achana na maziwa, na ng'ombe yako wewe unauzia wengine maziwa, lakini hutakunywa maziwa. Unakuwa na kondoo saa zote, unasema hata sikuli ya buchere jioni, kila wiki watoto weka kondoo chini. Unaenda unapima, unaambiwa achana na nyama. Unaambiwa uko na ugonjwa wa nyama, gout imekushika. Unasema mimi siku hizi sikulagi nyama. Na unakuta umepata pesa kiwango nyumbani kwako watu hawezi wakanywa ndupia, lakini ananyemelea hapo, analeta ugonjwa wa sukari. Hata ukiwa na pesa utakunywa ndupia, wageni wakija watakunywa sukari na wewe mwenyewe ndupia. Sasa hiyo ni kusema nini? Ugonjwa ndio hii, yani kifo inaninyemelea katika mahala pale. Na mtu wa kibarua anaenda anatwanga mabuti, kitu ya kwanza kwa duka, sukari kuota. Hiyo ndio kitu ya kwanza, ananunua sukari kuota. Lakini wewe unaweza nunua kilo 10 lakini hutakunywa. Unaambiwa jaribu, unasema mimi sikunywaji, mpaka hata unatangaza kwa wenyewe, mimi iko na sukari, mpaka unakuja kuulizwa kuna watu hawakunywi sukari hapa, na unasema iko watatu hapa. Sasa umeleta balaa, maana hapa square maziwa ilikuwa ya kikombe moja na inarushiwa vikombe 20 kule. So nataka nikwambie ugonjwa, yani kifo inapenda ukipanda madaraka. Uliza jirani, madaraka imekufikisha wapi? Maana utangojea. Na wacha nikwambie mpendo wangu, wacha uanze kupata wakati hauna pesa, unaingia Wetemere, unalala daki na ngunia ndio mlango pwa, na unang'oroba mpaka asubuhi. Wacha uze mahindi hapa imefura, mpaka unaanza kuona unaonekana, mpaka unauliza dereva wa lori, tabeba mimi ama utanibebea? Unaanza kuona kwa ile daki si mzuri. Unaenda unajenga kinyumba ya ajabu. Umezoea kuweka ngunia hata ya mbao huwezi weka, unaweka ya chuma, na unauliza na kweli atafungua hapa? Unaanza kusema weka mpaka kufuli, mpaka unaweka lock ya juu mpaka lock ya chini, ili uzuie tu huyu kifo asikunyemelee. Alafu wengine wanaona hii atanyemelea tu, wacha niweke ile jicho ingine inaitwa CCCC ama CCTV, wacha niwe ninakuona Yoshua, ndio huyo, ndio huyo anakuja. Ni kifo ndiye anakusumbua. Lakini yule mtu ambaye anaishi normal life hajali, lala ngunia, hakuna mtu ana shughuli na wewe, kula kile unakula, hakuna shughuli. So chunga madaraka katika mambo haya yote, fanya kile unachofanya ukimtumaini Mungu.
Amen.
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 Mstari wa 8 na wa 9 nimeweka Biblia yangu chini, maana hii sasa imezidi.
Nilikuwa nimesoma 8 na 9.
Aha.
So niko